Huko jijini Manchester kumechafuka. Hii ni mara baada ya mwendelezo mabaya ya matokeo ya klabu ya Manchester United ikiwemo kuishia hatua ya makundi katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Kufuatia matokeo hayo, baadhi ya makocha wakongwe duniani kote walitoa ya moyoni mwao kuhusu Manchester United. Na kocha wa zamani wa klabu hiyo Louis van Gaal aliwahi kunukuliwa akisema, kwa Erik ten Hag alifanya maamuzi magumu kwenda Manchester United kwani ile ni klabu ya kibiashara, mwisho wa kunukuu. Lakini pia Jose Mourinho alinukuliwa akisema, miongoni mwa kazi nzuri nilizowahi kufanya ni kumaliza nafasi ya pili kwenye EPL nikiwa na United. Maana ya Jose Mourinho ni kwamba United haina timu bora kufika nafasi ya pili. Kwenye msimu huu wa baridi huenda Ten Hag akawa ndio mwisho wake wa kusalia kunako viunga vya Old Trafford, huku baadhi ya makocha nguli wakihusishwa na kuhitajika klabuni hapo akiwemo Zinedine Zidane Zizou. United kwenye EPL yupo nafasi ya sita akiwa na alama 27, huku kwenye michuano ya klabu bingwa barani Ulaya akiwa ameumaliza mwendo, kwani kwenye kundi A amemaliza na alama 4 kwenye michezo sita, wastani wa alama 1.4 kila mechi. Familia ya Glazers bado imeshikilia umiliki wa klabu hiyo, huku baadhi ya mashabiki wakidai Glazers kuuza klabu hiyo kwani ndio chanzo cha United kupata matokeo mabaya. Aliwahi kunukuliwa Cristiano Ronaldo akisema, niliondoka United 2009 na sasa nimerudi 2021, lakini bado baadhi ya miundombinu ipo vile vile kama bwawa la kuogelea sambamba na jiko. Kwa sasa United anapitia nyakati ngumu kutokana na kuwakosa nyota wake takribani 10 ikiwemo sababu za majeruhi. Miongoni mwa nyota wanaowakosa ni pamoja na nahodha Harry Maguire, Carlos Henrique Casemiro, Diallo, Eriksen, Victor Lindelof, Malacia, Anthony Martial, Martinez, Mason Mount, Marcus Rashford pamoja na Jadon Sancho aliyesimamishwa na mwalimu Erik ten Hag. Huku United akiwa na mchezo mgumu weekend hii dhidi ya Liverpool kwenye dimba la Anfield. Je, katika dimba la Anfield dhidi ya majogoo wa London, Man United atatoka? Licha ya maneno mabaya yalikuwa yakimuhusu nahodha wa United Harry Maguire, hivi sasa ni kama amejipata, maana amechukua tuzo kubwa za mwezi kama mchezaji bora wa EPL mwezi Novemba na mchezaji bora wa United wa mwezi Novemba. Kwenye UEFA League baada ya hatua ya makundi kutamatika, ni timu 18 pekee zimesonga hatua inayofuata, yaani 16 bora. Miongoni mwa timu zilizodhaniwa kusonga mbele ni Manchester United na Newcastle waliopoteza matumaini nyakati za mwisho, ikiwa alipoteza mchezo wake wa mwisho dhidi ya AC Milan katika dimba la St James Park. Timu za EPL zilizosonga hatua ya 16 bora ni mbili tu, kwa maana Manchester City na Arsenal the Gunners, huku timu bora nne kutoka La Liga zikisonga hatua ya 16 bora. Wababe waliosonga mbele kutoka La Liga ni Real Madrid kutoka kundi C akimaliza kinara akiwa na alama 18, Barcelona kutoka kundi H akimaliza kinara pia akiwa na alama 12, Atletico Madrid kutoka kundi E akiwa juu na alama 14 na Real Sociedad kutoka kundi D akimaliza na alama 12. Timu zote kutoka La Liga zimefuzu hatua ya 16 bora, zimefuzu kibabe kwani zimekusanya alama nyingi na kuongoza makundi yao. Kunako mbio za kuwania ufungaji bora kwenye UEFA Champions League zimekuwa na ukakasi kwani wachezaji wengi wamepishana magoli machache. Wanaoongoza katika ufungaji wa magoli wa UEFA League ni Erling Haaland, Antoine Griezmann, Alvaro Morata wote wakiwa na magoli matano, huku Jude Bellingham, Harry Kane na wengineo wakiwa na magoli manne. Bukayo Saka wa Arsenal na Wenderson Nascimento Galeno kutoka Porto wakiwa vinara wa pasi za usaidizi wa magoli, kila mmoja akiwa na asisti 4. Kwenye hatua ya makundi timu iliyofunga magoli mengi ni Man City akifunga jumla ya magoli 18, huku timu iliyoruhusu magoli mengi ni Antwerp akiruhusu magoli 17, akifuatiwa na United aliyeruhusu jumla ya magoli 15. Ni swala la muda tu kujua kunako UEFA Champions League ama klabu bingwa barani Ulaya ni nani atakuwa bingwa wa msimu 2023-24. Unaweza kutuandikia komenti yako kunako kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii kama Choice Sports kutuambia, je, United shida ni nini?
Mimi ni Ismail Mshana na hii ni Choice Sports. Endelea kusalia nasi tukujuze yale yote yanayolindima katika viwanja mbalimbali vya kimichezo.